Mchezo umemalizika kwa matokeo ya sare.
Kwa mashaka. Mashaka. Hapo hapo. Oya jamani.
Mbona unanong'ona Godi?
Sio tarehe 29 Disemba. Huu ni mpira jamani. Wakazi wa Mbagala, wakazi wa Keko, wakazi wa maeneo karibu na Benjamin Mkapa, Wasibu na maeneo ya jirani. Msije mkajua hiyo hali ya milipuko na mnayoisikia mkajua labda hali ile imebadilika. Hapana, ni mpira tu umeisha sare kama ulivyoisha Zanzibar, lakini uvumilivu watu umewashinda. Mwenyekiti kaondoka hapa na defender la Urusi. Kaondoka na usafiri mzito sana. Mwenyekiti kaondoka na mabodyguard wengi. Mwenyekiti kaondoka huku akisema mwenye uwezo amguse, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza hajatokea mwenye uwezo wa kumgusa mwenyekiti. Yuko sehemu salama.
Hakuna mwenye uwezo.
Mwenyekiti ameondoka salama usalimini. Mashabiki wa Simba wanachotakiwa sasa hivi ni neno moja tu. Unalikumbuka hilo? Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe.
Mangungu apepewe. Kama ilivyokuwa kule mlivyokuwa mnashangilia Mangungu apepewe.
Sare ya 2-2 na Mangungu kupepewa inahusiana vipi?
Wakati sisi tunatoa sare ya 1-1 dhidi ya National Ahli na tumetangulia kwa bao moja, wenzetu tumetangulia mawili, wamerudishiwa mawili.
Alipepewa nani?
That is football. Lakini kwangu mimi naona kitu cha kawaida. Unajua Simba bado hawajakaa sawa. Yaani ukiongelea kifootball kabisa, Simba bado hawajakaa sawa. Ni kweli wamesajili na inawezekana kwenye sajili zao wakawa wamepata watu kwenye maeneo. Shida sasa uwe na huyo shabiki wa kuvumilia. Msemaji wao alisema mwenye roho ngumu, mwenye roho dume aje uwanjani angalie Simba yake, akimaliza aondoke nyumbani. Ila kama una roho ya kawaida nyepesi, usije ukauangalia mpira. Sasa wenye roho ngumu wamekuja wameangalia mpira, kipindi cha kwanza wameona raha, kipindi cha pili zimerudi watu wamemind. Lakini ndio mpira, na mpira ukisharudishiwa goli, pressure inakuwa kwenye timu yako, haiwi kwenye timu ya mwenzio. Sisi mashabiki wa Yanga tumetoa sare na Simba majirani zetu wametoa sare, lakini sare yao imeonekana chungu, sare yetu inaonekana tamu.
Safari yao imeishia hapo.
Sijajua kwa sababu sijawahi kuona Simba wakicheza michezo minne ya CAF Champions League wakiwa na alama moja. Sikumbuki mara ya mwisho lini. Sikumbuki. Yaani Simba Sports wamecheza mechi nne za CAF Champions League alafu wakawa wana alama moja, sikumbuki. Kwa hiyo hiki nilichokiona leo ni katika rekodi mbovu zilizoandikwa na klabu ya Simba, na walioandika hizo rekodi mbovu ni viongozi, kwa sababu huwezi kuwakabidhi watu wengine.
Ni maajabu.
Hii timu sio ya Chama. Haya, Chama huyo hapo karudi. Ulitaka Chama afanyaje? Si Chama karudi. Timu ni ya viongozi, wanatakiwa wapange mikakati, mifumo. Hivi Benjamin Mkapa, Lupaso, nani mshabiki wote wa Simba umuulize, hivi una enjoy kucheza mechi katika uwanja gani duniani? Shabiki wa Simba atakwambia Benjamin Mkapa. Hasa kwa Mkapa Simba anaongoza mbili, watu wanafanya comeback na tuta lile, alhamdulillah ujue. Mimi nakwambia ule jamaa kapaisha, kama angeka kambani, saizi unazungumzia pointi 0 katika michezo minne. Hiyo rekodi mbaya zaidi.
Nini hasa ambacho kinawafelisha?
Mimi talia na viongozi wao, mimi sina mtu wa kumtupia lawama. Kama Simba inafeli, ina maana wanaoiongoza Simba wamefeli kuiongoza Simba.
Maana yake ni viongozi akiwemo na Mangungu.
Au ukimkuta shabiki wa Simba anamtetea kiongozi wa Simba, wewe shabiki wa Simba jiulize, yule shabiki wa Simba ana maslahi gani na yule kiongozi wa Simba? Basi mimi si, yani ninakwambia ukweli. Ukimkuta shabiki wa Simba anatetea uongozi huu wa Simba Sports, jiulize ana maslahi nao gani? Lakini kama shabiki kweli timu yako unaipenda inafanya vibaya, sisi tulimfuata Mchunga pale Yanga Afrika inafanya vibaya, tulimfuata Mchunga pale, tuachie timu yetu, kaa pembeni. Lakini hawa wamenogewa, inawezekana kukugawa utamu, wale mashabiki wanasapoti Simba yao kugawa utamu. Sasa jambo ni mashabiki wa Simba wenye akili timamu kuishi na mashabiki wa Simba wenzao, kujua namna gani Simba yao wanaitengeneza.
Kwa hiyo unafikiri kwamba jambo pekee ambalo litarejesha furaha ndani ya Simba ni kuondoa wale viongozi waliokuwepo pale?
Mimi sina la ziada. Sasa hayo ni maamuzi ya wanachama na mashabiki wao, sio sisi. Si Yanga tuna maamuzi yetu, waga ni dume. Hayo huwezi kufananisha na timu yote duniani. Leo Manchester ile United ilivyokuwa inafanya vibaya vile, eti yule mwenyekiti nani yule tajiri wao akawa anabaki. Sisi tusingeweza, wale kina Glazer singekaa pale, pangepigika na mtu angeondoka.
Yanga Afrika imezaliwa kwa ajili ya watu kupata furaha, sio matatizo. Ukituletea matatizo kwa timu yetu Yanga, tuko wengi, tunaweza kuongoza timu.
Sasa Simba hawaigi nini kutoka kwenu kwa Yanga?
Tulichomfanya Mchunga wanapaswa kukifanya, ndio kitu cha kuiga sasa hivi. Kama hawezi basi,
Tuendelee kuteseka.
si tunaendelea, si tunaona raha ujue. Mimi sikufichi, mimi hakuna ninachoumia, mimi nasikia raha. Nikirudi nitakutana na Simba ambao nakaa nao mtaani, tawatania kweli kweli, siumii hata kidogo. Huruma yangu ni kwamba inawezekanaje timu ina mashabiki alafu inapoteza kiasi hiki na wamekausha, yani wametulia kabisa kama hawaoni, alafu kidogo Mangungu apepewe, Mangungu apepewe. Haya, si tutampepea, tutumeni tumpepee, tutampepea. Manake si kazi yetu ndio hiyo. Kama timu yenu yavaa vibaya, si tutasikia raha tu. Leo historia imeandikwa hapa, yanalia mabomu Benjamin Mkapa, yana kila kitu, kelele nyingi, nyimbo nyingi, lakini uelewi. Ukiwauliza hata wale ambao walikuwa first half, timu inaongoza bao mbili, timu ilikuwa inaonekana bado hai survive kutokea kati kurudi nyuma kwenye ukabaji, ni zile goli zimeingia. Lakini kwa mtu ambaye ametulia kabisa anausoma mchezo, unaona timu bado haijabalance, lakini furaha ilitawala. Second half wale jamaa ametulia kidogo tu, wameweza kurudisha na walikuwa na uwezo wa kufunga la tatu hata la nne. Basi tu ni mpira wameheshimiwa leo nyumbani. Na kwa kundi lilivyo wale Stade de Malien, hata ndo mechi Simba ambakia nayo hapa. Yaani mechi pekee waliobakiwa nayo Simba kwa Mkapa dhidi ya Stade Malien ambao wanaongoza kundi. Wewe huyo mtu umemwona ni wa kawaida? Huyo mwanaume katoka jana, katoka sare jana away na Angola. Hajapoteza mchezo wote nyumbani kwake, ndio alobaki naye Simba hapa nyumbani. Hayo hata kuniambia Simba kafanya ndo kaenda Angola huko kapata sare, Simba sana maliza na alama mbili.
Ndio.
Sasa hii Simba kumaliza na alama mbili CAF Champions League labda ilikuwa mwadui, lakini sio Simba Sports. Mimi mpira nimeona Simba Sports miaka sijaona moja mbili, sijatei.
Tufanye tatu, tufanye hata
Tuongeze oya, sikia huko ndani kama tarehe 29 sio
Mabomu. Mabomu hayo.
Mwenyekiti iko vizuri.
alafu leo inaweza katoka tamko kulala saa 12.
Kwa kinachoendelea kaka.
Hiki kinachoendelea, wakazi wa Mbagala, mnachokisikia sio tarehe 29, ni Benjamin Mkapa na ni sare tu kama iliyotokea Zanzibar.
Mungu wangu.
Sasa sijui uvumilivu, mbona sare sisi kule tumepata sare jamani, Mbona sisi tumepata draw lakini tumerudi salama.
Kwani hii sare kwani ina nini kaka? Mbona kama hii sare haina amani?
Natoa ofa mashabiki wa Simba mlio tayari kwenda kuisapoti timu yenu Angola.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mashabiki wa Yanga tutawaandalia safari ya basi kwenda mpaka Angola.
Mpaka Angola. Afu Angola si karibu kaka.
Mchawi Angola karibu.
Angola karibu.
Mchawi uwe na kadi tu.
Kaka, hii timu yao maji kupwa maji kujaa, mimi nilikuwa Isamuhyo kelele alizokuwa anasifiwa huyu aliyokuwa leo anakimbizwa.
Wewe unatoa shilingi ngapi?
Kaka mimi sitoi tena hela bana, mwenyekiti katika kumtetea kiatu kimekatika. Kwa mara ya kwanza kiatu kimekatika na sijaumia.
Afande tuondoke.
Ngoja tuondoke.
Hii 9 Disemba, hii 29 Disemba ni baba. Unaona kinachoendelea, unaona?